Ebana, Muna Love ameonyesha dhahiri kuchoshwa na ulokole na ameuliza kwamba je, akiingia kwenye Uislamu itakuwaje? Hali itakuwa ni hivi hivi kama huku kwa walokole ama kwa Wakristo ama huku atakuwa anapumua? Na hiyo yote ni kutokana na mambo ambayo anakumbana nayo kwenye mitandao ya kijamii na watu kadha wa kadha. Hii sio kwa Wakristo tu ambao wanamsema, bali watu wote, kwa maana kwamba wanatumia ile tiketi ama fimbo ya kumchapia, ndo ile kwamba wewe unajifanya mlokole, walokole wanafanyaga mambo kama hayo, unajifanya Mkristo, Wakristo wanafanyaga mambo kama hayo. Kwa hiyo ndo hivyo, na mpaka kuna kipindi fulani hivi alijitetea akasema, jamani, mimi najijua mwenyewe imani yangu na Mungu wangu, na Mwenyezi Mungu ndo ananifahamu mimi. Mnavyonihukumu kwa kufanya kwa masajari kwamba nimekosoa uumbaji wa Mungu, wengine wanaofanya hivyo nao pia wamekosoa, wale ambao wanafanya mazoezi, wale ambao wanatumia yale madawa nao wanakuwa wanakosoa uumbaji wa Mungu, au kwa kuwa amefanya Muna Love. Sasa mambo yanavyoendelea yamezidi kumchosha na kutangaza rasmi kwamba anaweza akahamia kwenye Uislamu. Na wasanii kadha wa kadha wamempongeza na kumsupport na kumpokea kwa mikono miwili, wakimwambia kwamba huku ndiko usalama ulipo. Sasa je, Muna Love anaweza akarudi kweli? Amini anaweza akabadili dini na kuwa Muislamu kutokana na haya ambayo yanaendelea kwamba amechoshwa? Kwa sababu unajua kuna sehemu fulani hivi unahisi kwamba nikienda pale nitapata tulizo la moyo ama nitapata pumziko, lakini matokeo yake ukienda kule unakuta da, bora hata ningekuwa kule kule kuliko nimekuja huku. Ona haya yanayotokea sasa ni zaidi ya yale kule. Sasa huenda yeye ulokole wake ama the way alivyookoka vile na kutangazia umma kwamba ameokoka, ndio anatumia kama fimbo ya kumchapia lolote kile atakalokifanya, chochote kile ambacho atakifanya, basi watu wasimuelewe, unaona, na kumwambia kwamba walokole huwa hawafanyi hivyo, especially kwenye hii surgery ambayo ameifanya. Muna Love alikuwa amevaa mavazi fulani hivi ambayo ni ya Kiislamu, of course, amejitandatanda nini, then akaandika hivi, nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole nikafa? Yaani aliuliza hivyo kwamba je, nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu watampokea au nao wanaweza kumchamba kama hawa walokole namna ambavyo wamekuwa wakimchamba mpaka yani nikafa, yani kwamba kichambo kisababisha mpaka mtu afe. Kwa akili ya kibinadamu mtu mpaka kuuliza hivi ni kwamba tayari ameshachoshwa na mambo kadha wa kadha ambayo yapo ama yanaendelea. Kwa yeye kama binadamu anaona kabisa kwamba hapa basi ngoja nitoke, labda nikiwa sehemu nyingine nitatulia. Afu uhuru binadamu anao. Unaweza kuwa Muislamu, unaweza kuwa ni Mkristo. Sasa Muna Love yeye hatujawahi kuona hata siku moja akiwa ni Muislamu. Yaani yeye ni Mkristo, mambo yake mengi alikuwa anafanya ni ya Kikristo, sema tu ndio hivyo akaja akabadili dini, akaja akaokoka. Unajua, unaweza kuwa ni Mkristo kawaida, lakini kuna wale ambao wameokoka zaidi. Yes. Akawa yeye amejiweka huko na akatangaza kabisa kwamba yeye ameokoka, yeye na Yesu. Na ndio maana imekuwa ni kitu kigumu sana watu kuendelea kuyaamini ama kumuelewa katika hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa comment ni nyingi sana, akiwemo Mange Kimambi, Ali Kiba, wote wamemkaribisha huku kwenye Uislamu. Kwanza comment hapa inaanza Mange Kimambi, alimwambia karibu, ila sisi huku hatuna mchezo. Ukimtaja Allah kwenye issue hazieleweki, ni tunakupiga albadiri faster, huku ukija ukae kwa kutulia. Akamalizia hivyo. Jamani, hivi Mange ni Muislamu? Okay. Mange Kimambi alimwambia hivyo kwamba kule kwenye Uislamu sawa unaweza ukaja, lakini sisi hatuna mchezo mchezo. Yaani kama unalitaja jina hilo la Allah, basi jua kwamba unataja kwa issue ambazo zinaeleweka. So unalitaja tu pasi na sababu za msingi, unaweza ukapigwa albadili. Muna Love akamwambia, sasa dada, kwa nini unanitisha? Mimi nampenda Allah. Akamaliza hivyo. Alikiba akamwambia, Uislamu ni dini uliozaliwa nayo, ila unapofanyiwa ubatizo ndo unakuwa converted into Christians. Jamani, kwa Alikiba anataka kutuambia kwamba I say, Alikiba naye amekuja na mpya. Anataka kutuambia kwamba mtu the way ulivyozaliwa unazaliwa kuwa ni Muislamu, ila ubatizo ndo unakuthibitisha kwamba wewe kuwa ni Mkristo. Kwa maana kwamba yule yeyote yule ambaye ana jina la Kikristo afu hajabatizwa, yeye ni Muislamu, sio Mkristo. Ndio kitu ambacho amekimaanisha hapa. Anamwambia Muna Love kwamba hiyo dini uliozaliwa nayo wewe ni Muislamu, ila ulipofanyiwa ubatizo ndo ulijibadilisha mwenyewe, ulijitoa kwenye Uislamu na kwenda kwenye Ukristo. Kwa akamalizia hivyo. Watu wengi sana hapa wameguna, hawakuielewa by the way. Siku nyingine tutaweza tukamuuliza Alikiba kwamba amemaanisha kitu gani. Hakuishia hapo, Alikiba akaja tena sehemu nyingine akacomment akasema, mimi nitahakikisha unasitirika. Hope unakumbuka maneno yangu na iwe kheri, Allah akufanyie wepesi dada yangu. Kwa kumbe Alikiba alishawahi kuzungumza na Muna Love juu ya mambo haya, labda kuja Ukristo ama ni kuja Uislamu, na ndio maana hapa Alikiba anamwambia kwamba nitahakikisha unasitirika, kwa maana kwamba ile Misingi yote nini nini atamuelekeza, yani ili aweze kujua kabisa wajibu na haki zote, ukija huku natakiwa uwe 1 2 3. Muna Love akamjibu Alikiba akamwambia, nimekaa na waza lile somo lako na yale maneno, Ali nisaidie. The way Muna Love ana reply ama kwa msisitizo aliouweka kwenye hiyo post yake inadhihirisha kabisa kwamba yuko radhi kufanya hiko kitu ama amemaanisha kweli kabisa kubadili kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Huyu alikuja akacomment akasema, karibu sana na mimi najitolea kuwa mumeo. Jamani. Huyu akaja akasema, we Muna wewe huku ndo upawezi kabisa. Kama unakuja njoo mazima mazima na tatu ufute. Huyu anasema tunakupenda Muna Love kipenzi chetu. Mwingine akasema mwanadamu hana pa kuweka. Mwanadamu hana pa kukuweka, si mbinguni wala jehanamu. Tengeneza na muumba wako, maana huyo ndiye ana mahali pa kukuweka pema au pabaya. Duniani tunapita, tusijisahau. Huyu hapa akaja akamwambia, yaani asikwambie mtu, mimi nilikuwa Mkristo kama wewe, ila walokole ni wanafiki sana, Waislamu watu wakarimu na hawana unafiki kabisa, toka huko. Muna akamjibu akamwambia, ninakutana nao wapi wakati kutwa kwenye comment hapa hapa michambo na mstari ya Biblia juu. Hapa naelekea kuna mtu mwingine ambaye alikuja akacomment na Muna Love akasema hivyo. Huyu anasema dini ya majini. Mwingine akasema sijawahi kulike wala kucomment but leo umenifurahisha. Karibu Islam means people hope utapata amani na utafarijika siku zako zote maishani. Mwingine akacomment akasema kwamba anapata maneno makali kutokana na yeye mwenyewe alivyo, ila hauokoki kwa ajili ya fulani, bali unaokoka kwa ajili ya nafsi yako. Mfuate Yesu kama umeamua na sio maneno. Hata Yesu alisema kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe, kwani hao Waislamu watataka na wao ujinga? Huyu anasema kachukue kwanza mwili wako Uturuki, afu ndo uje msikitini. Hatutaki mwili bandia huku. Mwingine akamwambia Muna Love, Mungu akupe rehema, shetani amekuingia mzima kama ilivyokuwa kwa dada Rose Muhando wa jina lako. Ulisimama vizuri kwenye ulokole. Sasa usijichanganye na maneno ya watu hadi ukatamani kubadili dini. It means unataka kumkana Yesu wako wa Kalvari kwa kuogopa kusemwa. La tatu, mara unitangaze huko, unaona? Mwingine akasema Allah pekee ndiye atakaye kuongoza kwenye dini ya haki na waumini wa Kiislamu wapo tayari kukupokea. Huyu anasema kwa hiyo hao Waislamu ndo wanapenda tabia kukosoa uumbaji wa Mungu na hao ndo wanapenda wavaa nusu uchi na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema kwa hiyo na Yesu kakuchamba, mbona unatapatapa kama unataka kufa jamani? Mungu akuhurumie. Au Waislamu wanapenda upuuzi unaofanya, jitafakari. Huyu anasema tena Waislamu sio kukuchamba tu, wanakusomea uwe hata chizi, maana hujielewi, baki tu na upagani wako. Mwingine akamwambia huyu ni Batuli, akamwambia karibu sana tutakupokea huku kwetu, mkamilifu ni Mungu tu, hakuna kuwa jaji kwa makosa ya mwingine. Muna Love akamwambia Batuli nakupenda. Mwingine akaja akacomment akamwambia dada Muna Love, ukiamua kuwa Muislamu basi utakuwa umeamua uamuzi mzuri ambao haujawahi kuamua tangu unazaliwa na wala hautojutia. Karibu tutakupokea, mkamilifu ni Allah pekee. Comment ni nyingi sana, siwezi kuzimaliza zote, lakini huyu hapa anasema hauna haja ya kubadili dini Muna, ikiwa unamtambua Mungu wako ni nani na unajua vipi ulikutana naye na yapi amekutendea makuu. Pengine hakuna mtu angeweza kukutendea. Ikiwa ulimkiri Kristo mwenyewe bila msukumo wa mlokole yoyote, kwa nini uyumbishwe na walokole wa Instagram ambao hatuna uhakika kwa kweli ni walokole au wameokolewa kweli, ambao yamkini matendo makuu ya Mungu kupitia Yesu. Mambo mengi sana hapa ameandika. Huyu anasema ushauri wangu kwako mdogo wangu Muna, kwanza kabla ya kubadili dini na kuwa Muislamu, anza kujifunza Uislamu ni nini na ukoje, Uislamu unakubali nini, unakataa nini. Unajua Uislamu kwanza, maana Uislamu sio jina, Uislamu ni matendo matakatifu. So huwezi kutumikia Uislamu kwa kutokusoma Uislamu, wakufundishe dini ya Uislamu halafu ukiamua kubadili ubadili kwa yakini yako Muna Love, unaona. Kwa ndo hivyo, wengine wakamwambia baki na Ukristo, wengine wanamwambia kama huyo alimwambia au halafu nitakuvalisha mwenyewe ujue. Kwenye pin naweza mimi, amini, Kwenye pini naweka mimi, kwenye uzi nafunga mimi, kwa mkono wangu nitamuita na Sakina asimamie pambe ya somo. Unaona, Sakina akasema yaani ni mkono kwa mkono mpaka kieleweke, sisi tupo tayari. Kwa hiyo Waislamu wamekubali kabisa kumpokea Muna Love kama kweli yuko hiari kubadili dini na kuwa Muislamu, kutokana na kwamba matendo ambayo anafanyiwa na Wakristo wenzake ama walokole yeye hayamfurahishi. Ukija upande mwingine, kuna post nyingine ambayo Muna Love aliiongeza kwenye Instagram page yake. Aliweka emoji ya msikiti alafu akaweka kiemoji cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ndo tayari ameshabadili dini ama ni tayari amesha mwenyewe ameshakubali kufanya hiko kitu, sema tu bado miongozo ama ni vipi? Kwa sababu kwa kikawaida tu, yani mtu kama Muna Love labda vitu ambavyo tungevitarajia kuviona kwake ni mambo ya kikanisa nini, ameweka pale labda emoji ya kanisa, lakini hii amezungumzia habari za kubadili dini, alafu post yake nyingine akaweka kuweka emoji ya msikiti. Unaona, wengine wakaja kuendelea kucomment hapa. Huyu hapa akamwambia soma comment za wanaokujibu vibaya, wengi ni Wakristo. Karibu Damuna kwenye dini ya haki Islam, hata ukija huku tutakuita Maimuna. Huyu Bahati kutoka Kenya alicomment akasema, njia ya wokovu ina mambo mengi, ila kaa ndani ya Yesu Kristo na umpende Bwana Mungu wako, Bwana kwa moyo wako wote. This too shall pass. Huyu Bahati kutoka Kenya amemshauri kwa uzuri kabisa, anamwambia njia ya wokovu ina mambo mengi, na ni kweli hao wenyewe wanakuambia kwamba kuokoka sio kazi, kazi ni kukaa ndani ya huo wokovu. Na hakuna mtu ambaye anapenda kumuona mwenzake akiwa mlokole. Walokole ndo wanasemangwa sana. Walokole ndo wao hawa, yani watu hawaelewagi kabisa, wanaona kama ni watu fulani hivi ambao da hivyo yani. Kwa watu wanawatafsiri vingine zaidi, wengine wanaona kama wanaishi maisha ya kupretend, wengine hivyo yani. Kwa hiyo ndio maana huyo anamwambia njia ya wokovu ina mambo mengi sana, ila kaa ndani tu ndani ya Yesu na umpende kwa moyo wako wote. Na hayo mengi, yani haya yaliyopo sasa hivi yatapita tu, baadaye kila mmoja atajua kabisa Muna Love ni 1 2 3 na kila mmoja tu atakuelewa. Kwa ndo hivyo, huyu mwingine akamwambia Yesu aliyeokoa na unayemkiri siku zote, endelea kudumu ndani yake naye atakutendea mengi zaidi. Binadamu yoyote yule anasemwa, sio wewe tu my dear. Huyu hapa anasema ila Muna, nadhani ushakata tamaa na kuishi, unahitaji ushauri zaidi kuliko hizi drama za Insta. Muna, unayoyapitia wewe hakuna hata mmoja wa bongo amewahi. Nikwambie tu una matukio ya hatari kuanzia kufiwa na mtoto mpaka leo. Ni kama akili zimekuhama dadangu. Sasa nikwambie kitu, Mungu ni mmoja tu. Hizi drama ulikuwa unazifanya, amini, ulikuwa unazifanya kwa Yesu, Waislamu.